Moja. Amesema mimi niko na 40 na kuwa 40 sio shida, najivunia. Kenya kuja hapa, Kenya kuja hapa kwa sababu tunajua wazee wanakuanga na vipara. Kenya kuja hapa atoe kofia kama hana nywele kwa kichwa, kama yeye sio mzee. Uko na miaka 50, Ken, hata saa hii fai ukuwa hapa. And Mr. Ken inafaa ajue,
Ken, tulia bwana, acha amalize. Wewe umewataja.
inafaa Ken ajue ya kwamba wale vijana walienda Ikulu, Ruto anajaribu tu kumix watu, lakini vijana wale majenzi wa saa hii huwezi niambia wameingia kwa ma-CBO na imeshika. Ruto ana empower wazee, na ile kitu ilifanyika pale State House, kuna baadhi ya wazee walifaidika. Ken ni kama ametumwa na government, venye walikuja hapa na mapikipiki wakapiga picha wakatumia Ruto, Ruto akaposti kwa kaunti yake, na sisi tukakanusha tukawaosha. Sasa Kenya anaulizwa, pesa yetu mnakula kwa nini? Kwa nini hamwezi tetea government? Na sisi tutakuoppose mpaka uchoke wewe. Tumekukunywa. Information ya nini?
Ah, Ken tulia bwana.
Ya nini?
Nitakupa Nuru Okanga, wewe Ken tulia. Ah, Ken. Ken, Nuru Okanga amekubali ya kwamba mbele ya kamera ya kwamba watu walienda State House wakawa empowered. Mbele ya kamera ni wazee. Tulia. Ona. Amekubali mbele ya kamera.
Ken, Mr. Speaker, ile kitu najua na ile kitu najua yenye inafanya hii mambo yote ikue hapa ni mambo yenye imesemekana hapa siku mbili tatu na mtu anaitwa Kamau, na hii joto ya Kamau ndio imefikisha hii mambo yote kufika hapa. Na pole sana kwa watu wenye wako na serikali na wana support serikali kwa mitandao, kwa sababu ni kama hizi siku zote tatu nne hawajapata usingizi, hawalali. Mr. Speaker, wacha tu niweke uhakika hivi na sasa nieleze utaratibu yenye ilikuwa inatumika ili kwenda State House. Ndio mwenye pia atafuata mambo ya Kamau abainishe ukweli na urongo. Si ni kweli, Mr. Speaker? Naomba unipe hiyo nafasi. Mr. Speaker, kitu ya kwanza ya wewe kufaulu kwenda State House ilikuwa ni kitu moja, ni kukuwa na group yenye ni registered. Hiyo ni kitu ya kwanza, Mr. Speaker. Baada ya kukuwa na group yenye ni registered, nyinyi ndio mnaandika proposal ya kenye mnataka, sio rais anaandika proposal, Mr. Speaker. Kitu ya pili, baada ya kusubmit hiyo proposal, mnachukua mnapea wakati wenye wanafanya hiyo utaratibu, wanamaliza. Mtu wa kwanza mwenye anakuita anaitwa coordinator, Mr. Speaker. Coordinator wa kila constituency ndio ana coordinate hao watu, anapatia mtu anaitwa chairman wa ile group yenye imequalify, Mr. Speaker. Ukitoka hapo sasa, ni hii utaratibu ndio nataka kueleza, ndio Ken na mwingine na mwingine asipeane uvumi. Ukitoka kwa coordinator, mkitoka kama chairman una coordinate watu wako, alafu mnapewa siku ya kuenda.